Karibu ndugu mtazamaji wa runinga yako, runinga pendwa Hope Channel Tanzania. Leo hii ninakuletea kipindi chako, kipindi cha pekee, kipindi maridhawa, Tanzania in Genesis. Na siku ya leo tupo katika visiwa hivi vya Bongoyo, visiwa vya pekee sana, kama unavyoona mandhari ya kuvutia, miti, miinuko, mawe na bahari ambayo inapendeza sana. Basi katika kisiwa hiki leo tunakwenda kujifunza jambo kubwa sana. Tunakwenda kujifunza mawe aina ya matumbawe. Ni mawe ambayo haya yanakuwa kadri miaka inavyokwenda na yenyewe yanazidi kuongezeka ukubwa. Ni jinsi gani yanaongezeka ukubwa, ni kwa vipi na kuwa yanakuwa hivyo? Basi leo tuko pamoja katika kujifunza kipindi hiki. Jina langu ni Negele Peter Negele. Karibu twende pamoja. Mungu wetu ni mkuu sana katika uumbaji. Kwa kweli unapokaa na kushangaa vitu alivyoviumba Mungu, ni mambo ya kushangaza katika dunia. Angalia mawe haya. Haya ni matumbawe. Matumbawe ni mawe ya ajabu sana, kwa sababu muundo wake wote unaouona na ugumu yalionayo, lakini ni mawe yanayotokana na vitu vya ajabu ambavyo leo nataka nikupe somo hili. Unapouona mwamba huu, huu mwamba ni mwamba ambao umetokana na mkusanyiko wa takataka zitokazo baharini. Takataka zitokazo baharini zimepewa jina la kitaalamu tunaita polyps. Hizi takataka zinaposukumwa na mawimbi ya maji na kuja huku ufukweni, zinakuja na kurundikwa sehemu ya ufukweni. Zinapokaa na kurundikwa sehemu ya ufukweni, kwa sababu ya mkusanyiko wa maji ya bahari kuwa na chumvi nyingi, hii chumvi inapopigwa na jua, basi inasababisha mgando na mgandamizo mkubwa katika hizi takataka. Takataka hizi zitaganda na kushikamana. Siku zinavyoenda zinaganda na kushikamana, ikiwa ni mchanganyiko wa vitu ambavyo ni viumbe vya baharini vilivyokufa. Kama unavyoweza kuona, haya ni magamba ya samaki, magamba ya makonokono, magamba ya kobe wa baharini, viumbe mbalimbali wa baharini ambavyo wapo katika mfumo wa mimea na mfumo wa viumbe vya wanyama. Vyote vinakusanyika kwa wakati mmoja kama mabaki, na kwa sababu ya ile chumvi na kwa sababu ya jua kuwa linatoka sana, vinakaushwa na kushikamana. Siku zinavyokwenda na miaka inavyokwenda, yanashikamana na kutengeneza mlima wa jiwe kama unavyoona mlima huu. Mlima huu umetokana na mkusanyiko wa takataka hizo. Unaweza ukashangaa, ni mlima mrefu ambalo ni jiwe tupu ambalo limeshikamana vitu vingi. Unaona magamba, unaona majani, unaona miti, vitu mbalimbali vimeshikamana na vinatengeneza ukuta wa jiwe. Na huu ni mwamba mgumu sana. Ni mawe ambayo yanashikamana, huwezi hata kuligusa ukaweza kulibomoa, huwezi ukasema unalivunja. Lakini yote hii ni kwamba miaka mingi iliyopita eneo hili lilikuwa haya mawe hayapo. Haya mawe yanakuja kutokea kwa ajili ya mkusanyiko wa takataka kama nilivyokwisha kukueleza. Unapoangalia unaona kwamba jiwe hili limeliwa na maji, limegongwa na maji, linaweza likawa kubwa likashikamana, lakini kwa ajili ya mawimbi ya maji yanapokuja kugonga siku hadi siku, yanasababisha kuwa yanakula huu mwamba na kurudisha tena mambo mengine baharini ambavyo ni vipande vya mawe vinarudi baharini. Lakini vinaporudi baharini, baadaye vinasukumwa tena na kurudishwa tena huku ufukweni na kukusanywa sehemu moja kama unavyoweza kuona maeneo haya. Mkusanyiko huu ndio utasababisha sasa takataka nyingine zinazotoka baharini kama viumbe hai waliokufa, wawe katika mfumo wa mimea au wawe viumbe wa wanyama, wote wanasukumwa na kuletwa na kuwekwa hapo kama matakataka. Siku zinavyokwenda, mwamba mwingine unaenda kujitokeza kufanyika hapo, kama unavyouona huu mwamba hapa. Huu mwamba Baada ya miaka kadhaa inayokuja, eneo hili litaamsha mwinuko wa mwamba. Ni dhahiri kwamba ili jiwe unaloliona hapo, ndugu mtazamaji, ili jiwe linaendelea kukua siku hadi siku. Hapa ukija baada ya miaka kadhaa utaona mlundikano umekuwa mkubwa kama unavyoona mlundikano huu. Haya ni mawe ambayo bado hayajashikamana, ni mawe ambayo yako tofauti tofauti, lakini kwa mpangilio wake huu ni kwamba yataruhusu kwamba kwenye mfereji huu na mfereji huu utakwenda utashikana, utashikana, yataweka takataka, na baada ya muda kutakuwa na mwinuko unaokwenda kutengeneza jiwe. Hili ni tumbawe. Ni tumbawe ambalo limeshashikamana na kutengeneza mwamba, mwamba ambao umeshakuwa mkubwa. Jinsi ambavyo mwamba unatengenezwa kutoka huku chini ambako maji yanasukuma uchafu na kuutengeneza kama nilivyokwisha kukwambia, lakini mwamba unapokwenda na kukua ukafikia kuwa na ardhi kubwa kwa huko juu, kunakuwa na uoto wa asili juu yake. Huu uoto wa asili unasababisha mpasuko wa miamba kupitia mizizi ya mimea ambayo imeota hapo juu. Inapokuwa ikitafuta maji, basi inapenya kwenye mwamba. Inavyopenya kwenye mwamba inausababisha mwamba kuwa na mipasuko. Mipasuko ile inauleta tena mapisi ya mwamba huku chini. Yanapokuja huku chini, yanaongeza kuwa na mkusanyiko wa mawe ambayo yataweza kusaidia kukusanya takataka na kuzificha ili kuweza kutengeneza mwamba mpya. Kwa hiyo miaka hadi miaka ni kwamba huu mwamba kama ulikuwa umeanzia mita 20 kutoka baharini, basi baada ya miaka kadhaa huu mwamba utakuwa ukiisogelea ukiifuata bahari. Kama hapa unavyoona, haya mawe madogodogo yote haya yamekatika mengi kutoka huko juu kwenye huu mwamba mkubwa ambao unauona una uoto wa asili kule juu. Naona unaona majani, naona unaona miti. Hii miti imeota katika mwamba ambao ulitengenezeka miaka iliyopita. Sasa huu mwamba unakatwa. Unapokatika mawe yake yanakuja yanasimama kama hapa unavyoyaona. Yanapokuwa yametuama hivi, ndivyo yanasababisha kwamba humu kunakuwa na mkusanyiko wa zile takataka zinazosukumwa na bahari siku hadi siku, zinakwenda na kukusanyika na kukusanyika na baadaye kutengeneza mwamba mpya. Kwa baada ya miaka kadhaa tutakapokuja eneo hili, tutegemee kuona mwamba mpya uliojikusanya hapa kutokana na mawe haya yalivyokwisha kutupwa. Ni jambo la ajabu sana. Unaweza ukajifunza ukuu wa Mungu katika uumbaji katika nyanja mbalimbali. Viumbe wanaishi katika miti hii. Unaweza ukaona ndege, unaweza ukaona wadudu wa aina mbalimbali. Kama hapa nataka nikuonyeshe viumbe ambao maisha yao yote wanapenda kuishi ndani ya matumbawe. Kwenye mawe haya ambao ni mawe yanayojitengeneza yenyewe kama nilivyokwisha kueleza, ni makazi mazuri ya aina ya kaa. Hawa viumbe ambao wana miguu mingi wanapenda kuishi katika mazingira haya. Viumbe hawa hufanya maisha yao ndani ya maji ya bahari, lakini hujitafutia chakula pia katika mazingira haya. Nyakati ambapo bahari inakuwa imeondoa maji, maana bahari kila siku huwa inatoa maji na kwenda kuyakusanya sehemu moja na baadaye maji yanarudi. Kama unavyoangalia sasa hakuna maji hapa, lakini itakapofika jioni maji yatafunika mwamba wote huu. Hilo nalo ni somo utakuja kuja kujifunza wakati mwingine, lakini kwa sasa tunaangalia kwamba hawa viumbe wanakuja na kufanya maisha katika mapango haya ya mawe ya matumbawe. Viumbe hawa wanapofanya maisha humu, wapo ambao mauti zinawakuta humu, wanapokufa wanakuwa ni moja kati ya mabaki yatakayoongeza katika kutengeneza miamba hii. Maganda yao ndio kama unavyoyaona yanavyong'ang'ania kwenye mawe haya. Ina maana hawa ni wale waliokwisha kufa miaka mingi iliyopita, alafu sasa magamba yao yamekwenda yameshikana katika mrundikano wa uchafu na baadaye kuufanya mwamba. Haya ni mawe pia yaliyokatika na kumeguka. Kama unavyoweza kuona mapango haya. Kwa nini yanatokea mapango haya? Ni kwamba huu mwamba tunaoona hapa chini zamani haukuwepo, ila ni mrundikano mpya unaotengeneza mwamba huu, na baada ya miaka kadhaa huu mwamba utashikana na hapo juu kama unavyoona katika eneo lile la pale. Kwa mazingira yanayoweka mapango, ndio maana unaona wanyama viumbe hawa wanakwenda na kuishi kwa wingi katika mapango hayo, na ni kwa sababu yanakuwa na ubaridi na kupendwa na aina nyingi ya wadudu, basi na wao wanajipatia chakula katika kukaa katika mapango hayo. Jambo jingine kubwa la mwisho ambalo utajifunza ukuu wa Mungu kupitia Mawe haya ya matumbawe ni kwamba huu mwamba unanyonya maji. Bahari inapokuja na kujaa, muda wa usiku kucha, maji yanakuwa yamenyonywa katika mwamba huu. Lakini maji yanapokuwa yamenyonywa katika mwamba huu, wakati yanapokuwa yameondoka, mwamba unakuwa unaanza kupumua na kuyatoa yale maji yaliyokuwa katika mwamba. Kama unavyoona matone yanayodondoka sasa hivi, si kwamba mvua inanyesha, si kwamba kuna maji mengi, ila ni mwamba wenyewe unadondosha maji. Hivyo basi, katika sehemu zenye mapango kutakapokuwa na mwamba huu, jambo litakalojitokeza ni kwamba jua linapogonga sana mwamba na kukauka, haya matone yanakwenda yakitiririka na baadaye kukauka. Yanapokauka na kurundikana, yanatengeneza kitu tunaita chora. Chora ni nini? Chora ni jasho la miamba lililokauka, ambalo kutokana na miamba hii ni miamba ambayo kitaalam tunasema ina chumvi nyingi kutokana na mfumo wake wa jinsi ulivyotengenezwa. Kuna sulfur chloride, alafu kuna acidiki. Kwa hiyo katika mchanganyiko huo unasababisha sasa hili jasho la mwamba linapokauka na kuwa chora, ndio watu wanakuja wanachukua na kwenda kuichoma, na inapokuwa inapikwa ndipo tunapata baruti ambayo tunaweka hata kwenye kiberiti, ndio inapatikana baruti inayotumika katika shughuli nyingi mbalimbali katika milipuko. Kwa hiyo mambo yote haya tunajifunza leo katika mawe ya matumbawe. Kwa hiyo Mungu katika uumbaji amefanya kazi kubwa sana ambayo utukufu wake unaonekana hata leo. Hebu fikiria, hii ni miamba inayojitokeza katika mtiririko niliyokueleza, lakini na yenyewe inakuwa ni sehemu ya viumbe kuishi, na yenyewe inakuwa inatengeneza baadhi ya vitu ambavyo wanadamu tunakuwa tukivichukua na kuvitumia. Nilipokuwa nikitembea tembea humu, nimejiokotea vitu vingi sana na vizuri vya kushangaza. Nitapenda uvione. Nimeokota, haya ni magamba ya kobe, ni magamba ya samaki, ni magamba ya vitu mbalimbali vilivyoko ndani ya bahari kama viumbe. Na nilivyoyaokota nikaona yanavutia, nikasema haya nitayachukua kama urembo nitakaoenda kukaa nao nyumbani kwangu. Mungu ni wa ajabu sana. Unaweza ukaona hili ni nini kilicho nakshi. Mungu aliumba viumbe katika kutamka, lakini vikawa vimenakshiwa na kupendeza sana kwa uzuri wake. Hivyo basi tunaona kwamba katika mawe ya matumbawe na jinsi yanavyotokea ni muujiza wa pekee ambao Mungu anautenda katika viumbe vyake alivyoviumba. Tumepewa sisi kushangaa ukuu wa Mungu kupitia kazi aliyoifanya katika kuumba dunia. Jambo la ajabu la kuchukua ni kwamba yote haya yalifanyika katika uwezo wa Mungu kwa kutamka. Huyu ni kiumbe anaitwa starfish. Starfish ana umbo lililokaa la pekee sana, kama jani, jani sio jani, lakini wote hawa ni mabaki ambayo yanakuja kukusanywa, maana wamekufa. Na haya yote niliyoyachukua magamba wanakuwa yanakusanywa, na baada ya miaka fulani inatengenezwa mwamba wa matumbawe ambao ndio huu tunaouona hapa. Kwa wapendwa, amini kwamba jiwe lote hili unaloliona si kwamba lilikuwepo miaka mingi iliyopita, jiwe hili halikuwepo, ila limekuja kutokea kutokana na mkusanyiko wa takataka mbalimbali ndani ya bahari zinaposukumwa nje na kusababisha mrundikano huo kutengenezwa mwamba huu.